Mambo vipi mwanamichezo na mfuatiliaji wa YouTube channel ya AKAM TV? Karibu tuzungumze ya kimichezo. Naitwa Memorasia Sylvester na hii ni AKAM TV, lakini nikwambie tu kwamba endelea kutufuatilia kupitia kwenye YouTube channel zetu za AKAM TV ili uweze kujipatia taarifa mbalimbali ama habari mbali za kimichezo ambazo tunakuletea kila siku. Taarifa ambazo zinazungumzwa hivi karibuni ni kuhusiana na kiungo wa Yanga Feisal Salum Fei Toto bado ni mbichi kabisa, zikizungumzwa na wadau wa soka, lakini wapenzi na mashabiki wa Yanga wakizungumzia kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea. Lakini leo Alhamisi Disemba 29 mwaka 2022, Feisal Salum Fei Toto ameichezea timu yake ya zamani ya JKU kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege kwenye uwanja wa Mao, ambapo JKU ilifanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 4-2. Katika mchezo huo Feisal alicheza dakika 45 za kipindi cha pili, ambapo wakati anaingia Feisal, JKU walikuwa tayari wapo nyuma mabao 2-0. Lakini baada ya kuingia Feisal Salum Fei Toto, JKU wakafanikiwa kusawazisha mabao hayo na kuongeza mengine mawili, huku Feisal akifunga goli moja kati ya magoli 4 ambayo waliyapata JKU, na akiwa amefanya msaada mkubwa sana kupatikana kwa magoli hayo. Mwandishi wa habari hii alifanya jitihada ya kuzungumza na Feisal Salum mara baada ya kumalizika mchezo huo, lakini Feisal aliomba kutozungumza chochote. Na mnukuu hapa mwandishi huyo akiongea na Feisal kumuomba walau awafanye mazungumzo naye aweze kuzungumzia sakata hili chochote, waweze kusikia wadau wa soka, lakini mashabiki wa klabu ambayo alikuwa anaichezea Feisal, mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Feisal kwa ujumla walitamani kusikia neno lolote akilizungumza Feisal kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea juu yake. Lakini alichokizungumza Feisal na kumuomba yule mwandishi, alisema kwamba naomba nisiongee chochote, naomba sana, ikifika siku ya kuongea nitaongea. Hayo ni maneno mafupi sana ambayo Feisal kiungo wa Yanga huyo alimwambia mwandishi huyo. Si mara ya kwanza Feisal kuonekana akicheza JKU, kwani ndio timu yake ya zamani aliondoka mwaka 2018 kabla ya kujiunga na Yanga. Jumamosi Disemba 24 mwaka 2022, kupitia mtandao wake wa kijamii, Feisal aliwaaga wanayanga, huku timu yake hiyo siku hiyo hiyo ikitoa taarifa kuwa bado Feisal Salum ana mkataba na Yanga mpaka itakapofika Mei 30, 2024. Hivi karibuni pia kumekuwa na taarifa zikizungumzia kuwa huenda Feisal Salum Fei Toto akajiunga na Azam FC kutokana na dau nono aliloahidiwa, ambapo yeye binafsi aliwahi kusema kuwa hachezi mpira kufurahisha watu, bali anacheza soka kwa kuangalia wapi kuna maslahi ambayo yanaweza kumnufaisha yeye kwa upande wake. Hayo yalikuwa ni maneno ya Feisal Salum kabla hajaaga kuondoka kwenye klabu ya Yanga. Nikwambie tu kwamba mwanamichezo, hii ni AKAM TV, endelea kutufuatilia kwa taarifa na habari mbalimbali ambazo tunakuletea kila siku kupitia YouTube channel ya AKAM TV. Naitwa Memorasia Sylvester, nikwambie tu kwamba subscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo.